Kwamba kama ikionekana bei ambazo wanazipush kule juu ni zaidi ya kile ambacho kimeongezeka kule international, na juhudi zote tulizofanya za serikali hizi safari hii kuwaruhusu wapakue mapema nini, mimi nitawafutia leseni zao za biashara. Kwa hiyo hii sio straight line method, yaani sio kwamba yakija basi bei ndo zinashuka, kwa sababu hata zile bei ambazo zimenunuliwa kule mafuta ni za juu zaidi. Na meli inayofuatia tunaendelea kumonitor. Kama nilivyosema, mwezi wa 10 tu mafuta yalikuwa dola 786 kwa tani, metric tani CIF Dar es Salaam. Mwezi huu wa kwanza 1075. Kwa hiyo unategemea bei itashuka? Lakini hatutaki iongezeke kwa kiwango ambacho hakireflect ongezeko lile la kidunia. Kwa hiyo mimi nachotaka tu ni kwamba kusiwe na uhaba, lakini pia ongezeko lisizidi ongezeko lile la dunia. Sio kama hapa mnanipata. Na hata siku nilisisitiza, na kuna baadhi yenu mlinikoti vibaya. Nimesema kuna uhaba wa mafuta. Nilisisitiza kwamba hakuna uhaba wa mafuta. Mafuta yapo, isipokuwa bei zake zimepanda.